Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa na dada yetu Zahara. Tunazidi kupiga stori za maisha ambayo aliyopitia, lakini pia tungependa kwamba kuwajulisha wadau mbalimbali ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Maisha Ughaibuni kuweza kusubscribe pia, kuchoose na kucomment pia. Na watu wa TikTok kama kawaida vile vile mnaweza mkatufollow account yetu, sisi ni mpya bado, mnaweza mkatufollow na mnaweza mkatutembelea kwenye YouTube channel yetu ya Bab Seif, na TikTok pia tunatumia jina lile la Bab Seif pia. Tungependa kuwakumbusha pia mnaweza kutuchangia kuweza kufanikisha jambo letu kupata wadhamini au vitu vingine, ukatuchangia kwa namba 0713212434, hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo ni namba zetu ambazo unaweza kututumia hata message kwenye WhatsApp ukatucheki hizo, na pia namba hizo unaweza kutuma mchango wako wowote, sadaka yako yote kwa ajili ya dada yetu pia hapa. Tuendelee pale tulipoishia Da Zahara, pale ulipopewa gunia la kiroba cha dagaa na pesa kidogo, au sio? Haya, tuendelee.
Baadaye tukiwa pale ofisini nikawa nimepewa dagaa gunia moja na hela kama 150,000
Mm. Mm.
ili niondoke niende nyumbani.
Mm.
Baadaye mimi nikawa nimeondoka, nikawa nimemwacha yeye na mambo yake.
Mm.
Nimefika kule tumekaa tumekaa, maisha yakawa hivyo hivyo ya mgogoro, maneno yakawa ni mengi, starehe zikawa zimekisiri. Ikabidi nifanye nini? Niwe namwangalia tu, maana nafikia mahali ukiishi na mtu kulingana na tabia yake, unaamua kumzoea na kumwangalia tu, maana naye yule ni binadamu. Huwezi ukakaa unamsumbua sana kichwa, na yani inaonekana kama vile yani mnasumbuana kichwa, maana mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, ndani anakutaka, nje anakutaka. Kaona sasa itafikia mahali sasa tutadhalilishana, itafikia mahali sasa tunakoelekea ni kubaya. Nikawa nimekaa, nikaendelea hivyo hivyo, nikawa nimekaa 2000, ilikuwa 2011, 12, 2011, 2012, mwezi wa 2012, mwezi wa 10, 2012 mwezi wa 10, akawa amefanya nini? Nikawa nimeongea na familia yangu sasa, ambao ni wajomba zangu hao walionilea, wakawa wananizuia, wananiambia nitoke kule kwa huyo mwanaume, maana ananiletea shida, ananiletea matatizo, kila kukicha ni kudhalilishana, kila kukicha ni matatizo tu na shida zinaendelea.
Mm.
Sasa mimi nikawa najiuliza, sasa hivi watoto wote watatu tena niwaache nikatafute mwanaume mwingine? Unajua unakuwa unaingiliwa ule, unakuwa unajiuliza, tena nianze kuhesabiwa wanaume. Yaani unakuwa na ule uoga fulani hivi. Yaani unajua maisha ya vijijini yanavyokuwa, yani mji unakuwa wa muhimu, yani unakubali bora uteseke ili upitie tu kwenye ile changamoto uonekane una mji.
Mm.
Yaani haijalishi unaumia kiasi gani. Yaani wewe
Mm. Inaonekana una nyumba tu.
mradi uwe na kwako.
Unaona kwako na mumeo yani.
Yaani kule unaonekana ukiwa mke wa mtu una heshima, yani unaheshimika hata kwenye jamii.
Mm.
Nikawa nimepitia hivyo hivyo, baadaye walivyoniambia hivyo ndugu zangu nikakataa.
Mm.
Baadaye mama akaniambia natakiwa utoke kwa huyo mwanaume, utafute mwanaume mwingine uolewe. Nikawa nimwambiaje, siwezi.
Mm.
Ina maana mimi kila mwanaume atakavyokuwa mbaya, nitakuwa natoka nitaolewa na wanaume wangapi, nitazaa na wanaume wangapi?
Mm.
Kwa mama likawa kosa. Mama tena ndugu zake wakawa wanamsikiliza, akaungana na ndugu zake. Kaonekana mimi mbaya. Yaani ikawa kama vile familia imenitenga.
Nimekutenga.
Maana kile wanachokisema sitaki kufanya nini? Kuwasikiliza. Nikawa nimeamua kujikatia tamaa, yani nikawa mimi na mateso yangu.
Mimi na mateso yangu. Kafikia 2013, 2014, 14 nikawa nimebeba mimba.
Tena.
Nikawa nimebeba mimba. Baada ya kubeba mimba, mateso kwangu ni vile vile. Mwanaume ndani ikawa ni shida. Akanitelekeza kwenye upangaji. Nikiwa na wanangu hawa watatu. Akanitelekeza hivyo kwenye upangaji. Nilikuwa naenda nafanya kazi. Ndicho tuna chumba kimoja na sebule. Nilikuwa naenda kwenye nafanya kazi hotelini, narudi nyumbani. Nafanya kazi hotelini. Sasa hoteli za kule nilikuwa naenda asubuhi, unaondoka unaenda na watoto wako. Wanakaa pembeni hapo, kile ile chai utakaokunywa wewe na ule ukoko utakaopata wewe ndio utakula na nani?
Na watoto.
Na watoto wako. Sasa ukipata bosi mwenye huruma, na yeye anajua na familia, na watoto wanafanya nini? Wanakula. Narudi jioni kulala. Ikifika saa 12 mimi naamka. Naosha vyombo, maana mimi nilikuwa na upande wa kuosha vyombo na kuosha masufuria hivyo. Kama siku moja moja yule mpishi akiwa hayupo, unaenda unapika na ile hali ya mimba. Ikifika saa 2 unawafuata wale watoto, maana si una uwezo kuwaamsha na wao ile asubuhi. Unawafuata saa watoto wale, mnakuja mnashinda nao pale. Wanakula mchana, ile asubuhi, ile chai ya kikupo unakunywa nao. Hivyo hivyo kwa masimango, imradi tu wewe unacho kilichokupeleka utimize. Unatunza hivyo hivyo. Kutwa ilikuwa ni 1000. Wakitoto na watoto huko wakitoka huko wamekula wameshiba. Mnafika mnalala.
Mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi kwa siku?
1000.
1000.
Kule wafanyakazi wengi mpaka sasa hivi anayelipwa 2000 mpishi. Kule wanalipwa 1000, mhudumu 1500. Yaani kwa sasa hivi tu walivyopandisha labda kuosha vyombo na mhudumu ndio 1500. Kwenye bei bei labda visiwani ndio unakuta mpishi analipwa 3000, 4000, mhudumu 2000. Lakini tukisema kule kuna bei na unaamka saa 11, kama mpishi wa chapati anaamka saa 9 analipwa ndio hiyo 3000. Yeye akimaliza kusukuma tu chapati anaondoka. Kwa hiyo unakuta wale wengine wapishi wanapika supu nini, wanaamka saa 11 kufunga mpaka saa 4 usiku, ndio hiyo 2000, wahudumu wote 2000. Kwa hiyo watu walishazoea, wanaona ni jambo. Ndio maana unakuta mtu wa kule akipata kazi mkoani achezei nafasi. Kwa nimeenda hivyo hivyo, kaka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuonekana, wa nne hakuonekana. Ukafikia muda mwenye nyumba akaanza kudai nini? Kodi ya nyumba. Nikamfuata mama mkwe nikamwambiaje, sasa mama, yani yule mume wangu akawa anatoka, yani huo muda wote haonekani, anatoka na wanawake kisiwani, anawaleta kwa mama yake. Ukishaleta kwa mama yake ndio inakuwa starehe pale. Yule mama ni mtu mzima, anajua kabisa huyu mwanaume kuna mwanamke amempangishia na amezaa naye watoto wangapi? Watatu, na bado ni mjamzito. Hata ile amkanye, mwanangu unachofanya hiki na hiki sio sahihi. Nikamfuata nikamwambiaje mama, lakini huu upuuzi wewe unaokubali sio mzuri. Kama wewe kijana wako kwa hiki kipindi anakuelewa, natakiwa ufanye nini? Mshauri kwa anachokifanya leo na kesho hayupo, hao watoto wataenda wapi? Maana ukiangalia wewe hapo ulipoolewa ni baba wa kambo, huko kuna mama wa kambo, inakuwa ni changamoto. Mshauri japo hata kijana wako anunue hata eneo hata nini. Hata leo tuna mtoto anafariki, maana sisi kule bado anazikia wapi? Nyumbani. Mtoto anafariki, maisha ya kwetu tunaenda kuzika kwa mama wa kambo yanaanza matusi, maneno yanakuwa mengi. Sio vizuri, mshauri japo hawa watoto hata anaozalisha huko. Mimi leo naweza nikapambana, mume wangu anunue eneo ajenge, ninamaliza kujenga natoka duniani, kwani nitaishi mimi? Si hata mwanamke mwingine ataishi, na wale watoto si wataishi? Kwa hiyo mshauri mwanao ana malengo. Hii nilichokutana nacho kwa yule mama. Akaniambia, kwani umeona huyu ndo mwanaume, si utafute mwanaume mwingine?
Huyu ndio umeona ni mwanaume wa kuishi naye. Kama mwanangu mama mkwe, kama mwanangu ni malaya, si uachane naye.
Mama mkwe.
Labda amefuata umalaya wa mama yake.
Mm.
Nikamwambia mbona maneno ninayokuambia na unavyonijibu ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Hivi mimi ninachokisema unaona ni upuuzi. Wewe unamng'ang'ania ajenge, unataka umuue. Nikamwambia sasa ulikofika sio pazuri na tunakoelekea sio pazuri. Kumbe wewe ndio unasapoti ujinga anaofanya nani?
Mtoto wako.
Mwanao.
Mm.
Kwa hiyo kwa hichi kipindi unatakiwa umshauri aende vizuri ili anachokifanya kisiwe kitu kibaya.
Mm.
Maana hawa wanawake leo wanaokuletea unaidharau familia inayokuita wewe leo bibi. Unafurahia hao wanawake wanaotoka nao baa, wanaotoka nao wapi? Hili iweje? Mama mkwe alitoa matusi mengi. Nikasema hivi, kuanzia leo hutaona na kanyaga kwako, wala hutaona mimi na kushirikisha kitu chochote, na mwanao anachokipanda ipo siku atakivuna.
Mm.
Mama mkwe akatoka hapo akampigia mwanaume, akabadilisha mada tuliyokuwa tunaongea, kaibadilisha.
Kabadilisha. Mm.
Nikashtukia napigiwa simu natukanwa. Unatoka hapo unaenda kumtukana mamangu, unamtishia maisha, subiri uje unione nitakachokuja kukufanya. Nikamwambia mimi nimemtishia maisha? Mimi nimemtukana? Mimi nilichomwambia akushauri ujinga, wewe ndio umenizaa, wewe ndio umenifunga nepi, wewe ndio umenifunza leo mimi kuwa na wanawake. Yakawa matusi mengi. Mimi nikamkatia simu, nikaiblock kabisa namba yake. Kwa sababu nikiwaza hajui nakula nini, hajui watoto wanaishije, afu anajua mimi ni mjamzito bado ananivuruga kichwa. Nikakaa nikakaa, akawa amefunga giza. Sasa akaleta vile vile mwanamke pale kwao.
Mm.
Nilivyoambiwa na mjomba wake, ikabidi nifanye nini? Niende kwenye uongozi wa kule kule kwao.
Mm.
Nikaenda kwa mwenyekiti wa lile eneo lao, wakampigia simu akagoma kuja.
Mm.
Mwenyekiti akatuma barua kwenda kwa nani? Kwa mtendaji.
Mm.
Sasa mtendaji pale huwa si ana migambo, akatuma migambo, wakamfuata pale, wakamkamata pale pale kwa mama yake.
Mm. Mm.
Akaja akawekwa kwa ndani pale, wana huwa pale kwa mtendaji, yani kwa kule kijijini, maana ni mbali na kituo.
Mm.
Kwa hiyo wao wana ruhusa ya kufanya hatua, huwa wanakaa selo kiasi kwamba mkishindana pale anamchukua anampeleka wapi? Kituoni. Kitendo cha kumchukua akaja akakamatwa akawekwa ndani. Yakatokea maneno, huyu ni mwanamke. Yaani yale maneno si ya ukweli. Unajua watu wa Ukerewe wana maneno mengi sana, yaani kiasi kwamba yaani ukiwa na binti ukasikia ameolewa na ile kabila, Ukerewe wakala Wajita, mpe pole.
Mm. Na Ukerewe. Mm.
Yaani kama hajazaa mwambie tunamshauri atoke. Wakaanza maneno, yaani hawakuhurumii, yaani hawaoni matendo ya mtoto wao anayoyafanya, kakutelekeza kwenye nyumba, kakuachia watoto, yaani yale matendo hawayaoni,
Mm. Mm. Mm.
ila wanaanzia pale wewe kuchukua hatua ya kwenda kumshtaki nani?
Mumewe.
Kijana wao. Na wakati nilishamfuata mama mkwe zaidi ya mara ngapi? Ya mara tatu kumwambia, matokeo yake ninaambukia matusi. Hebu jiulize kama wewe yaani wewe kwa akili yako unafikiria ningechukua hatua gani? Kama ninakoenda sisikilizwi, ndugu zangu wamenitenga, hawataki kusikia mada kuhusu huyo.
Mm. Hakusikiliza. Mm.
Kauli inayotoka toka kule, haya utatokaje na ile hali? Haya ndugu zake hawakusikilizi. Sasa jamani, nisiende kwenye uongozi?
Mm. Lazima uende.
Nilivyoenda kwenye uongozi ikawa shida, matusi. Huyu naye ni mwanamke, yani wakawa.